Barabara ya Malindi Mtangani inahitaji ukarabati wa dharura ili kuhakikisha usalama haswa kwa wafungwa ambao husafirishwa kutoka gereza la Malindi kuelekea mahakamani.
Na sasa tunampasha Zomolo Wanje na taarifa hiyo.
Serikali ya kaunti ya Kilifi na ile ya kitaifa zimetakiwa kuhakikisha kwamba zinajenga mara moja barabara ya Malindi kuelekea gereza la Mtangani ili kuhakikisha usalama wa wafungwa pindi wanaposafirishwa kutoka gerezani humo hadi mahakama za Malindi.
Changamoto ambayo tuko nayo, barabara hiyo si ya lami kwanza, ni ya mchanga, na huo mchanga umeharibika mashimo. Sasa tatizo kubwa ni kwamba gari zetu ni mbili tu ambazo kila wakati zinaenda karibu kilomita 60 kila gari kwa siku, na kwa sababu ya aina ya wafungwa tuko nao ambao vifungo vyao ni wafungwa hatari hatari, inabidi kidogo ile gari isiende mwendo ulio wa polepole, kwa sababu gari tuko nayo ni lori ambayo iko wazi. Kuhofia kuwa wanaweza wakaruka kidogo, tunaenda mwendo ambao mfungwa hawezi akatoka.
Kulingana na afisa mkuu wa gereza hilo Hamisi Bakari, magari katika gereza hilo yamekuwa yakiharibika kila mara kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Ni kweli tuna uhaba kidogo wa magari na ni jambo ambalo tumelipeleka kwa makao yetu na wametuahidi, hususan tu gereza hili kwa sababu ni kati ya ile inaitwa maximum security prisons. Tungekuwa na gari ambayo imefunikwa kama basi, kwa sababu tunapeleka koti Garsen, tunapeleka koti Malindi. Ingekuwa vizuri kama tungepata gari ingine hususan ya kupeleka wafungwa kotini. Gari tuko nayo ni lori na kidogo imehudumu kwa muda mrefu, kwa hivyo kama tunaweza kubadilishiwa, tunaona ingekuwa vizuri sana.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako.